Zakatul fitri ni nini? Zakatul fitri ni zaka ambayo inamwajibikia kila Muislamu, mwanamume ama mwanamke, kuitoa zaka hii mara baada ya kuisha kwa Ramadhani na kabla ya kuswaliwa kwa swala ya Idi. Zaka hii ya fitri kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapaswa kutolewa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, na ikitokea ukaitoa baada ya kuswaliwa kwa swala ya Idi haitohesabika kwamba ni zakatu fitri, bali itakuwa ni swadaka kama swadaka nyingine. Kutoka kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya zakatul fitri kuwa ni faradhi kwa mtumwa na aliye huru, mwanamume na mwanamke, mdogo na mkubwa, miongoni mwa Waislamu, kwa kutoa swaa moja ya tende au swaa moja ya shairi. Kwamba Ibn Umar anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameifanya zakatul fitri kuwa ni faradhi. Ina maana ya kwamba swala la Muislamu kutoa zakatul fitri ni jambo la nini? La faradhi. Ina maana linamuwajibikia kila Muislamu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Kwa ukishakuwa kama mtu ana uwezo wa kutoa zakatul fitri, basi yeye zakatul fitri inamuwajibikia kwamba ni jambo la faradhi, ni jambo la lazima kufanya. Na zakatul fitri hii haijachagua, inamhusu mtumwa na aliye huru, inamhusu mwanamke na mwanamume, inamhusu mdogo na mkubwa. Kila mmoja anapaswa kutolewa ama kutoa swaa moja ya tende ama swaa moja ya shairi. Sasa ukiitazama hapa pametajwa nini? Pametajwa tende na shairi. Tende na shairi ni chakula ambacho ndicho kilichokuwa kikiliwa wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maulamaa wetu na wanazuoni wetu wakatuelekeza na kutuambia kinachopaswa kutolewa ni kile chakula ambacho sisi katika mji wetu tunakitumia katika siku ya Idi. Na ukitazama sisi katika miji yetu tunachokitumia katika siku ya Idi ni mchele, tunakula wali, iwe ni pilau, iwe ni biriani, iwe ni wali wa maji, lakini chakula sisi kwetu common kinacholiwa katika siku ya Idi ni nini? Ni mchele. Hii ina maana kwamba sisi tunapaswa kutoa swaa moja ya mchele kwa kila mtu mmoja aliyepo ndani ya usimamizi wako. Sasa kipimo kilichotumika hapa ni swaa. Hichi ni kipimo gani? Tunaambiwa swaa moja ni sawa na miteko minne ya mkono, viganja viwili hivi vikiwekwa hivi, wa mtu wa wastani. Viganja hivi viwili uteke mara ngapi? Mara nne. Hiyo ndio kipimo kinacholingana na swaa moja. Kwa hiyo wataalamu walipochukua hii miteko minne ya mtu wa wastani na kupima, ikaonekana ina range kati ya kilo 2.5 mpaka 3.
Kwa ndio maana katika kuturahisishia sasa sisi maulamaa wetu wakatuambia tunapaswa kutoa kilo 2.5 ya mchele kwa kila kichwa ndani ya nyumba. Hii ina maana baba mwenye nyumba anawajibika kujitolea yeye na wale wote walio chini ya usimamizi wake. Ina maana kama walio chini ya usimamizi wake hapo ndani kuna mke, manake ajitolee yeye, amtolee na nani? Na mkewe. Kwa ina maana watatoa kilo ngapi? Kilo 5 kama ndani ya nyumba wako wawili. Kama kuna watoto, tuchukulie ndani ya nyumba kuna watoto 4, kila mtoto atatolewa kilo 2.5. Kwa watoto 4 maana itakuwa ni kilo 10. Ukijumlisha na baba na mama zitakuwa kilo 15. Inawezekana baba huyu wazee wake wameshakuwa watu wazima, nao wako chini ya usimamizi wake, basi vile vile atawajibika kuwatolea na wazazi wake baba na mama, nao kila mmoja swaa moja, ina maana kilo 2.5, 2.5, 5. Ukilinganisha na zile za mwanzo zinakuwa ni kilo ngapi? 20. Ina maana mwanamume ambaye ndani ya nyumba yake yuko yeye na mkewe na watoto 4 na wazazi wake wawili, ana watu wangapi ndani ya nyumba? Wangapi jamani? Watu 8. Kwa hiyo hawa watu wote 8, ikiwa ana uwezo wa kupata chakula cha kukila yeye siku ya Idi na kikabaki, basi huyo kisheria anawajibika kutoa zakatul fitri. Sasa zakatul fitri hii imesemwa kuwa ni faradhi. Kitu kikiwa ni faradhi, maana yake kitu hicho ni nini? Ni lazima. Ina maana ukiacha kukifanya kwa makusudi, kwamba uwezo unao, lakini ukaacha kutoa zakatul fitri kwa makusudi, maana yake wewe unakuwa umetenda makosa mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala, kwamba umeacha moja kati ya jambo ambalo ni faradhi kulifanya baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni nini hikma ya kutoa zakatul fitri? Zakatul fitri ni ibada kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzo, lakini ni ibada ambayo ina hikma kubwa kabisa. Hikma ya kwanza ya kutoa zakatul fitri ni kuzitakasa swaumu zetu. Tunatoa zakatul fitri ili izitakase swaumu zetu. Sisi ni binadamu, katika kufunga tunatenda makosa, tunakosea kosea katika funga zetu. Mara umefunga umesema, mara umefunga umesema uongo kwa bahati mbaya, na makosa mengine madogo madogo mengi ambayo tunayafanya sisi kutokana na ubinadamu wetu. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri inaitakasa ile swaumu juu ya makosa madogo madogo ambayo wewe kama mwanadamu uliyekuwa umefunga umeyafanya wakati ukiwa unatekeleza ibada yako hii ya funga. Lakini pili, zakatul fitri imewekwa ili kutuepusha na ubakhili. Kutuepusha na ubakhili, kwamba uweze sio ujitazame wewe peke yako, bali uwatazame na Waislamu wengine ambao hawana nini? Hawana uwezo. Bakhili huwa ni mgumu kufanya nini? Kutoa. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri ukampa Muislamu mwenzio ambaye Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa kukipata kitu cha kuweza kukitumia katika siku ya Idi, basi wewe utakuwa umeepukana na ubakhili na umekuwa katika tabia ya wale watu wenye kutoa. Lakini zakatul fitri hikma yake ya tatu ni kuwafanya maskini na mafukara na Waislamu wengine wasiokuwa na uwezo kuweza kufurahia Idi kama wanavyofurahia wale wenye uwezo. Kwa tunatoa zakatul fitri ili kuwawezesha Waislamu wenzetu maskini, Waislamu wenzetu mafukara, na wao waweze kusherehekea Idi kwa furaha. Kuna watu inafika usiku wa kuamkia siku ya Idi, hajui kesho siku ya Idi atakula nini yeye pamoja na watoto, sababu Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa umaskini. Kwa hiyo unapokwenda kumpatia mtu huyu chakula, nafsi yake inapata amani kwanza, kwa maana yeye ameweza kukipata kitu cha kumfanya na yeye afurahie sikukuu kama watu wengine. Kwa hiyo inawasaidia maskini nao waweze kushereheka na kuipata furaha ya Idi kama ambavyo matajiri wanaipata furaha ya Idi. Lakini nne, Muislamu aliyetoka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anapotoa zakatul fitri anaonyesha shukurani yake kwa Allah Subhana wa Ta'ala kwa kumjaalia kuweza kuifunga Ramadhani na akaimaliza. Kwa katika kuonyesha shukurani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunaimalizia kwa kutoa. Kwa tunapotoa zakatul fitri, jambo ambalo ni lazima kwetu Waislamu, tunaonyesha shukurani yetu kwa Allah Subhana wa Ta'ala kwa kutujalia kuimaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama. Kwani wako wenzetu wengi ambao huenda tulianza nao Ramadhani kwa pamoja, lakini hawakujaliwa kuimaliza Ramadhani. Wamechukuliwa, wamerejea mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa nimesema hapo mwanzo kwamba zakatul fitri inamwajibikia kila Muislamu ambaye ana uwezo wa kupata chakula chake, chakula siku ya Idi na ibaki ikawepo. Sasa katika hili wako watu wanajitia umajinuni kwamba yani anasema mimi uwezo wa kutoa zakatul fitri sina, lakini amefanya maandalizi makubwa kweli kweli kwa ajili ya sherehe za nini? Za Eid al-Fitri. Yaani huku ni kujidanganya mtu nafsi yake. Amefanya maandalizi makubwa ya Idi, ya mavazi yake yeye na watoto, ya kuibadilisha nyumba, ya kununua mapazia, ya kununua mashuka mapya ya kutandika siku ya Idi, wengine na makapeti yanafanya nini? Yanabadilishwa. Alimradi kuna kwa kumefanywa jambo kubwa sana kwa ajili ya maandalizi ya Idi, mpaka pesa zote zimefanya nini? Zimemuishia. Ina maana huyu katika mipango yake, mpango wa zakatul fitri haukufanya nini? Haukuwepo. Yaani amepanga mipango ya Idi, lakini katika mipango yake hiyo hakulifikiria swala zima la kutoa na zakatul fitri. Sasa nani anayepasa kutoa? Anayepasa kutoa zakatul fitri ni kiongozi wa familia. Kiongozi wa familia ndiye anayepaswa kutoa zakatul fitri kwa ajili yake na kwa familia yake. Ina maana baba mwenye nyumba, kiongozi wa familia, ndiye anayepaswa kutoa zakatul fitri kwa kila aliye chini ya usimamizi wake ndani ya nyumba. Zakatul fitri inamuwajibikia kila mmoja. Nimesema mwanzo pale, mtumwa na muungwana, mwanamume na mwanamke, mkubwa na mdogo. Hata mtoto mdogo aliyezaliwa muda mfupi kabla ya kuisha kwa Ramadhani, naye anawajibika kutolewa zakatul fitri. Kwa imetokea mama amejifungua saa 12 jioni katika siku ya 29 au ya 30 ya Ramadhani, kisha mwezi ukafanya nini? Ukaandama. Huyu mtoto vile vile anawajibikiwa kutolewa zakatul fitri. Tuseme huyu ni mtoto mchanga, Ramadhani yenyewe wakati tunafunga hakuwepo, madhali amezaliwa muda mfupi kabla ya kumalizika kwa Ramadhani na mwezi wa Shawwali ukamkutia akiwa yuko hai, basi huyo vile vile anawajibikia kutolewa zakatul fitri. Kwa kiongozi wa nyumba atamtolea zakatul fitri kila aliye chini ya usimamizi wake ndani ya nyumba. Hata kama mnaishi ndani mule labda na msichana wa kazi, kama msichana wa kazi huyo ni Muislamu, basi naye vile vile inawajibikiwa kutolewa zakatul fitri. Japo wako baadhi ya watu wanasema kwa sababu yeye ni mfanyakazi na anapokea mshahara, basi anatakiwa ajitolee mwenyewe. Lakini mimi binafsi naona madhali yuko chini ya usimamizi wako, basi ni vizuri ukamtolea, ni katika ihsani na wema, kama uwezo wa kufanya hivyo upo. Lakini nani anapokea hii zakatul fitri au nani anapewa hii zakatul fitri? Zakatul fitri anapewa Muislamu yoyote yule ambaye hana uwezo wa kupata chakula cha kukila katika siku ya Idi. Kwa kama kuna Muislamu yoyote yule ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini hana uwezo wa kukipata chakula cha kukila katika siku ya Idi, basi huyo anahitajika kupewa. Lakini maulamaa vile vile wanasema yeyote katika wale wanaowajibika kupewa zaka ya mali, basi pia wanawajibika kupewa zakatul fitri. Ina maana lile kundi la wale watu waliotajwa katika Qur'ani katika sura ya 9, surati Tauba, wale waliotajwa pale wanatakiwa kupewa zaka, nafikiri kama kwenye aya 30 hivi, basi hao wale wanapaswa pia kupewa zakatul fitri. Kwa hapo panaingia mafukara, panaingia maskini, panaingia msafiri aliyeharibikiwa, panaingia wanaotiwa nguvu nyoyo zao kwa ajili ya Allah. Ina maana wale Waislamu waliokuwa sio Waislamu wakasilimu, wanaingia wanaozitumikia hizo zaka. Kwa lile kundi lote lililotajwa pale katika kupewa zaka ya mali, maulama wanasema kundi lote lile vile vile linawajibikia kupewa zakatul fitri. Kwa kama mtu una jirani yako, una mtu ambaye unafahamu kwamba yupo katika kundi hilo, ama unafahamu kabisa kwamba hana uwezo wa kupata chakula cha kukila katika siku ya Idi, basi huyo unawajibikiwa kumpa zakatul fitri. Ama wakati gani wa kuitoa zakatul fitri? Imependekezwa zaidi kutolewa kuanzia magharibi ya ile siku ya mwisho ya Ramadhani, kuanzia magharibi ya ile siku ya mwisho ya Ramadhani hadi asubuhi kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Kwa mkishathibitisha tu kwamba mwezi umeandama, basi pale pale tuanze kutoa zakatul fitri kabla haijaswaliwa kesho yake swala ya Idi, kwa sababu ukichelewa kutoa zakatul fitri mpaka swala ya Idi ikaswaliwa, basi hiyo inahama kutoka kwenda kuwa zakatul fitri na kwenda kuwa swadaka kama swadaka zingine. Kwa itakuwa lile lengo la wewe kutoa zakatul fitri ili iitakase saumu yako linakuwa hapo halijafikiwa. Lakini pia inaweza zakatul fitri kutolewa siku moja au mbili kabla ya Idi. Kwa hiyo ukatoa zakatul fitri Ramadhani ya 28, unaweza ukatoa zakatul fitri Ramadhani ya 29, na hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya maswahaba ridhiwanullahi alayhi. Wao walikuwa wakitoa zakatul fitri mapema ili kumpa imani na kumhakikishia maskini uhakika wa kupata kitu cha kukila katika siku ya Idi. Lakini kama utakuwa na wasiwasi, kama nikimpa mapema anaweza akaitumia kwa daku, Ikafika siku ya Idi hana tena cha kukila katika siku ya Idi, basi ni vyema ukampatia ima usiku ule wa kuamkia siku ya Idi au hata asubuhi kabisa ya ile siku ya Idi. Kwa ni vizuri kujitahidi kuitoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa kwa swala ya Idi. Yaani unakwenda kuswali swala ya Idi ukiwa tayari umeshatoa zakatul fitri. Hapo ndipo utakapokuwa umetoa zakatul fitri iliyokuwa sahihi. Kiasi gani cha kutoa? Nafikiri nimekieleza hapo mwanzo. Ni swaa moja, na swaa moja ni sawasawa na miteko minne, ambayo miteko hiyo minne ikifanyiwa equivalent imeonekana ni sawa na kilo 2.5. Kwa tunachotakiwa kiasi cha kutoa ni swaa moja kwa kila kichwa. Ina maana kama vichwa vyako ni vitano, maana utatoa swaa ngapi? Swaa tano. Hiyo ndio utakuwa umeweza kuikamilisha. Hadithi imetaja chakula. Kwa ni vyema ukanunua chakula na ukatoa chakula. Lakini wako baadhi ya maulama wameonyesha kwamba kama hiyo pesa ukiitoa una hakika itanunua chakula kama makusudio ya sheria yanavyotaka, basi unaweza ukafanya nini? Ukatoa pesa. Kwa mfano, wako baadhi ya watu yuko mbali na huko aliko hana mtu wa kumpa zakatul fitri, basi anaweza akaituma pesa mahala pengine ambako wako watu wahitaji, alafu yule sasa anayemtumia ile pesa akaikonvert kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye chakula, na akakifikisha kile chakula kwa wahitaji kwa niaba ya yule ambaye amefanya nini? Ametoa zile pesa. Kwa makusudio pale inakuwa si zile pesa, bali makusudio pale ni kile chakula kitakachonunuliwa kisha wakapewa wahitaji. Kwa sababu hiyo baadhi ya maulama wanasema inaruhusiwa kutoa pesa. Lakini kumpa pesa yule ambaye ndio unakusudia kumpa, huo ni mtihani. Kwa sababu unaweza ukampa na asinunulie nini? Mchele. Na asinunue chakula, akaenda kufanyia mambo mengine. Kwa mfano, unampelekea maskini ambaye mtoto wake bado hajapata nguo ya Idi, alafu unakwenda kumpelekea pesa ya zakatu alfitri. Hivi kwake priority itakuwa ni nini? Ni nguo. Kwa ataichukua ile pesa atakwenda kununulia nguo ya Idi. Kwa itakuwa malengo yaliyokusudiwa na sheria hayajafanyaje? Hayajatimia. Ndiyo maana maulama wengi wana discourage swala la kutoa nini? La kutoa pesa, na kusisitiza kwamba kitolewe chakula.